Viwakilishi vya agano, alama. Cha kwanza alama. Zekatabi pale yeye amesema nazo chale nyingi sana. Kwa zile chale ni viwakilishi vya maagano. Sawa? Yule anayekuchanja akuchanji tu ujisikie raha, ni agano na ameweka alama ya ufuatilizi juu yako, kwenye ndoto zako, kwenye mambo yako, alama. Alama zingine si tu chale kwako, alama katika majengo, alama kwenye mavazi, alama kwenye mitaa, alama kwenye viwanja, vinawakilisha maagano. Mimi nikaa nyumba moja na babu moja mchawi. Yeye alama yake ilikuwa mawe, mawe mawili. Anasema, pastor, mtu yeyote asifagie uwanja huu. Siku moja majani yaliota mpaka hapo. Anasema mtu yeyote asiguse. Why? Mawe yale yasisogezwe. Ndio alama zake ndani ya uwanja wake, mtu asisogeze mawe, bora uame kuliko kusogeza jiwe. So wewe unaweza ukasema mimi sina alama yote, mwili wangu fresh fresh fresh. Kumbe unapolala pale alama zipo na zimewekwa nyingi tu, alama za maagano. Wanafikiri kwa hiyo Wakristo wanang'ang'ana na msalaba. Ni alama ya agano ile. Ni alama, kila tuonapo msalaba tunajikumbusha maana pale ndipo alikotoa sadaka iliyotuokoa. Ni alama. Haina nguvu yoyote, bali ni alama ya kutukumbusha kwamba kuna agano liliwekwa. Unaweza ukawa wewe kama sijawahi kuchanjwa, nyumba unayokaa imewekwa alama kila mahali, wewe hujui tu, unaona baba alipendaka kuchora hizi hivi. Si alipenda, ni alama za maagano yake. Maduka ya Wahindi yote mnaoenda unakuta vile vimening'inia kwenye maduka yao, viko hapo chini. Zile zote ni alama za maagano. Ukikutana na mwenda kwa waganga akiambiwa ukifika ndani ya lile kanisa tafuta tu aliyevaa nyekundu. My friend, hata umweke bize kule nje, hautamdaniana, ametumwa wenye nyekundu. Very smart. Mkristo. Tunamaliza ibada hapa hata akumbuki nini kimefundishwa. Akija agent anakuwa active kupita mtu yeyote. Ukiuliza swali, sema tusimame, lakini anajua niko kazini. Fikiria yule kaenda kwa mganga akaambiwa, wewe chinja mbuzi, ukimchinja mtupe pale Clock Tower. Na wewe ukamuuliza mganga amekwambiaje? Chinja mbuzi kwa sababu ya, na wewe ukaenda ukachinja mbuzi ukatupa Clock Tower. Utapata aliyoambiwa yeye. Yeye anajua masharti aliyopewa, anajua ameambiwa cheza rudi kinyume nyume, yeye anajua. Na zile masharti ndizo zinazompa uhalali wa kupata matokeo. Wewe kwa sababu amekusimulia, ameniambia nichinje mbuzi nitupe pale. Na unachinja unatupa. Mbuzi unaitupa pale, wale vijana wanaokota wanachinja na wanakula wanafurahia na hauoni lolote. Yule unaona anasonga mbele, unaanza kusema yule mganga tapeli. Sio tapeli, wewe ndio mshamba. So kama uko hapo umekaa unaniangalia na umefanya bila kusema. It's not a laughing matter. Mimi naongea kwa uchungu kwa sababu naona watu ambao wanauelewa. Kwa nini watoto wa dunia wanatuzidi maarifa? Wako makini na vitu vya kiroho, very strict, lakini Wakristo hawako makini hata kidogo. Na sisi ndio tunajidai, sisi kanisa letu la kiroho. Muulize jirani yako, kiroho kipi? Hicho cha kuigaiga. Huwezi kuiga agano la mtu. Nimekwambia agano ni gharama. You don't cram and you don't imitate agano la mtu. You don't imitate. Kila mtu ana gharama yake katika agano. Nimewafundisha pale, yule ndiye aliuliza swali. Nikamwambia gharama ya agano sio wingi wa hela unayoleta au mbuzi unaowatoa. Lakini kinachobaki mkononi mwako kinatoa thamani ya lile agano. Yaani wewe imekugharimu nini? Mimi na watu hapa wamekaa 1 2 3 4 5. Hawako in the same category. Huyo anaweza kaenda kwenye madhabahu akasema pastor na kesi TAKUKURU. Kaambia haya, kama una kesi nenda madhabahuni, msii Mungu. Mungu anaweza akakusemesha mwenyewe au na akaniambia nikwambie. Kuna mzee hapa alipewa maelekezo na Pastor Rufina. Si mimi nilimpa. Pastor Rufina mwingine Joyce kapewa maelekezo na Apostle, si mimi.
Anakwambia wewe kusanya sadaka iweke madhabahuni pale. Sadaka kiasi fulani kiweke pale. Sema hawa watumishi hawa. Kesi na kulemea. Yule akaja na jambo kama la kwako. Akamwambiwa funga siku mbili kavu. Sawa? Sawa. Jambo lile lile. Mwingine akaja, mtumishi akamwambia njoo madhabahuni. Wakaomba, God of nature one, God intervene, it is done. Sasa wakikutana watatu, huyu akasimulia alichoambiwa, huyu akasimulia alichoambiwa, yule akasimulia alichoambiwa. Sasa, mbona mimi simuelewi? So ukifanya kwa kukariri na kuiga, unaenenda katika ushamba wa kiroho. Agano halina kukariri, halina kuiga. Agano ukisikia popote palipo na agano, don't cram, don't imitate. Pamoja na agano la ndoa, usikariri na kuiga ndoa yangu. Mimi ndio namjua mke wangu na yeye ananijua, simjui wa kwako. Don't. Ndio maana hakuna mtaalamu wa ndoa, ile ni agano. Agano is very unique to every person. Very unique. Hata wale wanaosema mimi ndio mtaalamu nafundisha ndoa, yeye anakufundisha uzoefu wake kwa mke wake. Kumbe mke wa kwako ni vitu viwili tofauti na wa kwake. Why? As long as ni agano, ni vitu tofauti. Kwa nini inanisumbua kuona watu mbona wanaenenda kishamba hivi? Biblia inasema mwenye haki atakombolewa kwa nini? Kwa maarifa. Sasa ukifanya without knowledge, you remain in bondage. Kuna mtu yeyote amewahi kupewa mkataba kazini? Kile ni kiwakilishi cha agano. Ni yule mwenye ofisi ndiye anayejua maagano na misingi ya kazi yake. Na narudia, ni Wakristo tu hawajui kuenenda kiroho hata kuhusu biashara. Yaani unaanzisha biashara bila agano. Hii tuna relate na ulimwengu wa roho kupitia madhabahu. We live a covenant kind of life. Usifungue biashara, usifungue duka bila kujua na agano na Mungu katika biashara yangu hii. So yule anayekupa mkataba anakupa hela yake, anakumiliki, ni mali yake. Ndio maana usipofika saa 2 ana uwezo wa kukuadhibu kama vile wewe unavyoadhibu watoto wako. Kwa nini umechelewa huko? Wewe ni mali yake na umesaini vizuri. Wewe unafikiri nimesaini mkataba na mnakubaliana nitakulipa 200,000. Mzee, bado mko kwenye level ya nadhiri pale, mnapatana, mnakubaliana. Mkishakubaliana mkasaini, umeingia agano. So vyote vile ni viwakilishi. Kama ni biashara ya mtu mwabudu shetani muovu, ujue maisha yako. Kuna watu wengine mpaka leo naota huko kwa Wahindi ulikofanya siku nyingi, wao walikumiliki na mpaka leo uko kwenye madhabahu za miungu yao.
Neno la Mungu la kila siku kwa ustawi wako.
La kila siku kwa ustawi wako.
Shalom.
Shalom.